الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن تقواه توجب الخلود في دار النعيم. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani mambo mengi katika mengi wanayoyafanya wanadamu yatakayowapeleka katika pepo ya Allah, miongoni mwa hayo mawili makuu ni kumcha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu na kuwa na tabia njema kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad. Katika mwaka wa 6 Hijria, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliandika barua kuzituma kwa watawala wa dunia mbalimbali, wafalme katika miji mbalimbali. Lengo la barua zile, yad'uuhum ila dinil haqq, ni kuwalingania na kuwaalika na kuwaita katika dini ya haq na kuwatangazia utumwa wake na ujumbe wake aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wote katika dunia. Wama arsalnaka illa kaffatan linnas, hivi ndivyo alivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukutuma ewe Muhammadi ila tumekutuma kwa watu wote, bashiran wa nadhira, ukawabashirie na kuwapa habari njema na kuwaonya. Alikuwa na wajibu wa kumtumia kila mtu katika ulimwengu huu ujumbe, na alifanya hivyo mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa wafalme walirudisha majibu mazuri, lakini wapo wafalme ambao hawakuregesha majibu mazuri, bali wapo pia waliowaua wajumbe waliotumwa na mtume kupeleka barua hizo. Lakini miongoni mwa wale waliozipokea barua hizo kwa dharau na kejeli, mmoja alikuwa Thumama ibn Uthal malikul Yamama, sayyidu qaumihi Bani Hanifa. Mmoja katika wafalme waliopokea barua ya mtume kwa dharau alikuwa bwana mmoja akiitwa Thumama ibn Uthal, mfalme wa Yamama. Yamama ni miji ambayo ilikuwa ina historia kubwa sana, na miongoni mwa vituko vilivyotokea katika miji hii ni kutokea bwana mmoja aliyedai naye ni mtume akiitwa Musailima al-Kadhab. Mfalme huyu wa Yamama kwa jina Thumama ibn Uthal, baada ya kuipokea barua hakuridhika na kibri na jeuri na dharau juu ya barua ya bwana mtume, bali aliahidi kwamba Atakwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaiweka wazi kwa watu wake na jamaa zake na wananchi wake kwamba jukumu lake baada ya kupokea barua hiyo ni kwenda kummaliza Mtume, lakini hilo hakufanikiwa. Lakini zaidi ya kutofanikiwa hilo, mmoja katika alilofanikiwa bwana huyu ni kuwaua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitu ambacho kilimpelekea Bwana Mtume kuhalalisha damu yake baada ya kusikia Mtume kwamba kutila adadun min as-sahaba walladhi qatalahum huwa Thumama ibn Uthal sayyidu bani Hanifa ahdara an-nabiyyu damahu ay abaha. Mtume sallam akaihalalisha damu yake kwa kitendo kibaya alichokifanya cha kuwaua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa yuko katika list ya wale ambao Mtume amehalalisha damu zao. Siku miongoni mwa siku alijisahau Thumama ibn Uthal, akafunga safari kwenda zake Makka kwa ajili ya kufanya umra. Iwe akilini mwako kwamba hii nyumba ya Al-Kaaba walikuwa wakiitukuza wote, kafiruhum wa muslimuhum, hata makafiri wakiitukuza wakisema nyumba ya Mola wetu. Kwa hiyo hija zilikuwa zikifanyika japokuwa za kiwathania, za kitaghut, za kimisingi wanayoijua wao, wakihiji na umra zikifanyika. Wa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaitukuza hii nyumba naye alikuwemo Thumama ibn Uthal, na hapa unaona kwamba amedhamiria kwenda kutekeleza umra huko Makka, lakini hajafika Makka, katika viunga vya Madina, mji wa Mtume, akaangukia kuwa mateka katika kikundi miongoni mwa vikundi vya jeshi la Waislamu vilivyokuwa vikiangalia usalama katika mji wa Madina. Anasema sariyatun min sayara almuslimina kanat tajusu khilal ad-diyari, kinaangalia mipaka ya Madina, shari gani itadondoka kuwadondokea Waislamu. Kundi hili likashtukizia kumpata mtu mnono kabisa mwenye thamani kubwa katika ukamatwaji huo, bila wao wenyewe kujua ni nani waliyemkamata. Wakamchukua Thumama ibn Uthal wakampeleka mpaka Masjidu Nabawi, warabatuhu bisariyatin min sawari almasjid, kisha wakamfunga kwa kiguzo miongoni mwa nguzo za msikiti, wakisubiri alqaidu al-a'la Muhammad atoke awape ishara wamfanye nini huyu mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotokeza akamuona bwana aliyefungwa katika kiguzo cha msikiti, akawauliza, hal tadruna man akhadhtum, je, mnajua mliyemkamata ni nani? Mtume kishamfahamu ni nani, lakini nyinyi mliyomkamata, hal tadruna man akhadhtum, je, mnamjua mliyemkamata? Wale wakajibu kwamba hawamjui, wamemkamata. Akasema innahu Thumama ibn Uthal sayyidu bani Hanifa, mliyemkamata ni Thumama ibn Uthal, kigogo katika mabwana wa kabila la Hanifa kule Yamama, ambaye ni mfalme wao, alikuwa akitoa amri anasikilizwa. Watu wakashangaa kwamba kumbe aliyekamatwa ni mmoja katika watu walioua Waislamu, bali aliyohatarisha akatoa kauli za kutaka kumuua Mtume, mtu ambaye Mtume alihalalisha damu yake. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwapa habari kwamba waliyemkamata ni Thumama, akawaambia, Tafuteni chakula haraka, mumletee Thumama ibn Uthal, wa ahsinu asarahu, na mufanye uzuri utekwaji wake. Ni mateka huyu sasa hivi yuko katika mikono yenu, lakini pamoja na kwamba tulihalalisha damu yake kwa kitendo cha kuwaua ndugu zetu Waislamu na uadui aliyoufanya dhidi yetu, lakini nyinyi ahsinu asara, mfanyieni uzuri utekwaji wake. Huyu ni mateka. Wa at'imuhu, kaleteni chakula, mumpe chakula. Kamwona hali yake dhaifu, akajua na njaa, nataka chakula, kaletewa chakula. Baada ya muda akamwamrisha kijana mwingine kwamba kila ifikapo asubuhi ahakikishe Thumama ibn Uthal anapata glasi ya maziwa, na kila ifikapo jioni Thumama ibn Uthal anapata glasi nyingine ya maziwa. Hakadha kana yuamilu an-nabiyyu a'daahu. Somo la kwanza hapa, ndivyo Mtume alivyokuwa akiamiliana na maadui zake. Ukumbuke kwamba huyu mtu alichallenge na kutisha kuja kumuua Mtume. Angesema tu wewe si ndio ulikuwa unasema unataka kuniua, leo nakuua mimi. Lakini pia hata kama hakumuua Mtume, amewaua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume ana haki zote kisheria za kummaliza bwana huyu bila ya kutizama yeye ni nani, kwa malafu sawabiqihi, kutokamana na faili yake namna inavyozungumza huko nyuma alivyowafanya Waislamu. Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakapomsoma na kumjua na kujua lile alilokuwa akiwalingania watu kwake, utampenda. Haijalishi wewe ni dini gani, haijalishi wewe unaamini nini, ule ubinadamu wako na utu wako, utamjua kwamba Muhammad si mtu wa kawaida. Na ndio maana Mtume Muhammad alipigwa vita na watu wasiokuwa na utu. Dini ya Muhammad inapigwa vita na watu ambao la insaniyata lahum. Leo asubuhi katika habari zilizovunja kabisa mbavu zangu kwa huzuni na kutoboa moyo wangu, ni kituko kilichotokea, ni jambo zito lililowatokea ndugu zetu Waislamu wa New Zealand walivyokuwa wanajiandaa kusali salatul Jumaa, kuingia mmoja katika watu wenye chuki na kuwamiminia risasi. Habari za haraka haraka zinasema kwamba zaidi ya watu 40 wamefariki kwa kupigwa risasi. Naqulu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Tuwaombee ndugu zetu hao, Mwenyezi Mungu hawatakabali shuhada, na Mwenyezi Mungu awe juu ya kila mwenye kutaka shari dhidi ya Uislamu na Waislamu. Wayuamiluhum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwambia yeye katika yale maneno ambayo tulifunzwa na Bwana Mtume, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo ambalo ni la kushangaza maadui zake kabla ya warafiki zake na wapenzi wake, akaja akamuuliza Thumama suala. Watu walikuwa wanasubiria kumuua, bali katika riwaya nyinginezo zinasema huyu bwana aliyemkamata ni Umar ibn al-Khattab, akamfunga na nguzo ya msikiti, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa habari na Umar kwamba nimemkamata huyu bwana, nataka ishara tu kutoka kwako nimmalize, kwa sababu uadui wake uko wazi. Sasa alikuwa analolisubiria Umar ni green light kutoka kwa Mtume kumalizwa huyu bwana, lakini anashtuka Mtume anamuuliza, madha indaka ya Thumama, una habari gani ewe Thumama, una habari gani? Sikiliza majibu ya Thumama ibn Uthal, anamwambia ya Muhammad, in taqtul taqtulu dha damin wa in tun'im Tun'im ala shakirin wa in kunta turidu almala sal minhu tu'ta ma shi't. Kampa mambo matatu. Ya Muhammad, habari unazoniuliza ni hizi. In taqtul, kama utaniua, taqtulu dha damin, utaua mtu ambaye mikono yake yote ni rangi nyekundu kwa damu za masahaba zako. Maana yake kwamba huna kosa ukiniua, kwa sababu mimi mwenyewe ni muuaji. Kwa hiyo kama utanitekelezea kisasi, utamuua mtu aliye na damu. Ukiniua ni mtu niliyeua, ndiyo maana yake. Wa in tun'im tun'im ala shakirin, lakini pia ukinitendea wema utakuwa umemtendea wema mtu ambaye ni muungwana, atalipa na kushukuru wema wako. Ukinitendea wema mimi ni mwenye kushukuru, sitoondoka na jeuri kwamba watu wako nimeua na umenisamehe umeniachia. No, nitashukuru kwamba umeniachia au umenifanyia ihsan. Wa in kunta turidu almala, na kama hivyo watu wengine wanavyosema kwamba yeye unakamata watu kwa sababu nataka hela. Kama ni hela niambie unachotaka kiasi chochote, mi mfalme, utaletewa kibunda chochote ulichokitaja. Kwa hiyo mambo matatu hayo ndiyo niliyokuwa nayo ewe Muhammad. Ukiua umeua mtu muuaji, ukinisamehe nitakushukuru. Kama ni hela unataka sema ngapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha akaondoka zake, lakini chakula bado analetewa na kinywaji cha maziwa bado analetewa, na majibu yake ndiyo hayo. Baada ya siku mbili tatu, wanasema muarikhina walimwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwacha kwa muda wa siku mbili, kisha akaenda akamuuliza tena nafsa sual, suala lile lile alilomuuliza siku ya mwanzo, ma indaka ya Thumama. Pengine baada ya muda mtu hubadilisha misimamo yake. Unaona pale uhuru wake hana, amefungwa, anaweza akabadilika. Katumia Mtume siasa ile ya kumwachia angalau siku mbili, atasema nini? Kaenda kamuuliza, he, kuna habari gani nyuma yako? Thumama msimamo wake ukawa ule ule, akamwambia Muhammad, mambo ni yale yale nilokuambia mwanzo, in taqtul taqtulu dha damin, in tun'im tun'im ala shakirin, wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma shi't. Hayo ndo yangu, sina zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia sahaba, fuku asara, fuku quyuda, atliqu saraha, fungueni, muachieni huru. Idhhab ya Thumama fa anta hur, nenda zako Thumama, ko huru. Fungueni, mwachieni aende, aende. Lisani alhali ya waliozunguka msema, huyu aliua, huyu ni muuaji, afu kanywa maziwa ya bure siku zote hapa, chakula kapewa, ndugu zetu wameshakufa, roho zimepotea, alafu tunaambiwa tumwache huru. Lakini kauli imetoka kwa Mtume Muhammad, hakuna budi kutekelezwa na mtu yoyote katika watu wanaomwamini kwamba ni mtume kutoka kwa Allah. Thumama akafunguliwa, akaachiwa, akatizama yamnatan wa yasra, akapiga hatua, anaangalia nani atakayekuwa labda hakuridhika na hilo, anaona watu wote wamemwachia, ameondoka zake mpaka Baqi. Katika hatua kutoka msikiti wa Mtume mpaka uwanja wa Baqi, wakati huo ni hatua ya mbali. Kule nasema muarikhina, akapata sehemu kuna maji, akanywa na mnyama wake, alafu akakoga, alafu akavaa vizuri nguo zake, akarudi tena alipokuwa Mtume na masahaba wako pale pale. Pengine walikuwa na discuss namna ya hali ilivyokuwa baada ya kuondoka. Wanamuona mtu anarudi. Wakati anarudi, masahaba wakakusanyika, maana bado hawaamini huyu mtu asije akawa anataka kuyatekeleza yale yale aliyokuwa ameahidi kumuua Mtume. Akasimama mbele ya wale walomzunguka wote, mbele ya Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akapiga shahada ya haki, akaingia katika Uislamu. Thumama ibn Uthal radhiyallahu anhu Ameingia katika Uislamu, alafu anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hakika mimi nimeua katika kuwaua masahaba wako, famadha alayya, nimesimama hapa niambie nifanye nini nifute hilo. Mtume akamwambia, ya Thumama, la tathriba alaika fa inna alislama yajubu ma qablahu, usiwe na huzuni juu ya hilo, kwani Uislamu unafuta yale yaliyokuwa kabla yake. Ina maana wewe faili yako ni safi, wewe sasa hivi umefungua ukurasa mpya na yaliyopita yamekufa. Ingia katika Uislamu, huna dhambi, kwa sababu Uislamu unayafuta yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Thumama akauliza tena, Rasulullah, walinikamata vijana wako nilipokuwa naenda kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba kwa ajili ya umra. Sasa nifanye nini? Niambie baada ya hapa. Mtume akamwambia, addi umratak, nenda katekeleze umra wangu, nenda kaitekeleze ibada yako ya umra, lakini kwa sharti, ala shari'ati llahi wa rasulih, vile anavyotaka Allah na mtume wake, sivyo wanavyofanya mushrikina, sio vile unavyojua wewe. Mtume akamfundisha namna gani ya kufanya. Akaondoka Thumama ibn Uthalin, lakini kabla ya kuondoka akasikika akisema maneno haya mbele ya mtume na mbele ya masahaba, yasikilizeni. Anaambia, ya Muhammad, laqad kana wajhuka abghadu alwujuhi ilayya ala wajhi al-ard, nikupe habari, kwa hakika uso wako miongoni mwa nyuso ambazo nilikuwa nikizichukia sana katika hii dunia. Faqad asbaha al-yawma wajhuka ahabba alwujuhi ilayya, lakini leo uso wako umekuwa ni uso bora katika nyuso nizipendazo, hakuna kama uso wako wewe Muhammad. Wa kana baladuka, na hata huu mji uliokuwa unakaa wewe, kana abghadhu albiladi ilayya, ulikuwa ni mji ninaouchukia mno. Faqad asbaha alyawma ahabbu albiladi ilayya, lakini leo katika miji niipendayo sana hakuna kama mji huu wa Madina. Maana mtu huwa anakuchukia mpaka anachukia kwenu. Mtu huwa hakupendi mpaka hampendi unayeandamana naye, mpaka hampendi alozalikana nawe. Si huyo tu, bali kwenu hakupendi. Ndivyo alivyokuwa Thumama ibn Uthali. Anasema sio hayo tu, laqad kana dinuka abghadhu ad-dini ila qalbi wa asbaha al-yawma dinuka ahabba al-adyan ahabba ad-dini kulli, leo dini yako imekuwa inapendeza sana. Haya mambo yanayotokea dhidi ya Waislamu wenzetu katika dunia, naamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kufungua njia, kwa sababu baada almihna minha, baada ya dhiki huja faraja, baada ya mitihani huja mambo na matukio mengi. Kama mtasoma historia ya kuwakwaza Waislamu na kuwaumiza Waislamu, kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, humo humo katika shari ndimo mnamotoka kheri. Naamini kwamba ndugu zetu hawa waliokufa 40 au zaidi waungwana katika dunia watasoma mambo yao, watautafuta Uislamu. Kwani kuna nini? Mbona watu wanaochukia hawa watu? Nyuma yake kuna kitu gani? Milioni 40 watakuja kujua Uislamu kutokamana na hiki kituko kilichotokea leo. Alaf muallafa wataingia katika Uislamu kutokamana na kupekua na kuangalia, mbona wameenda msikitini kuua watu, kuna nini? Hiyo itakuwa ni njia miongoni mwa njia za ulimwengu kuujua Uislamu na kuufahamu vizuri. Waislamu, kuweni na subra katika mambo mengi yanayotokea. Si kila linalouma kwamba litatuuma milele au litaumiza milele au ni shari, bal huwa khairun lakum. Aliambiwa Bibi Aisha, innal ladhina, hakika wale ambao kwamba katika watu wa usba, jau bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Mambo mengine yanatokezea, msidhani kwamba ni shari kwenu, Japo yanaumiza na kuvunja kabisa mti wa mgongo. Bal huwa khairun lakum, huenda kukawa ndani yake Mwenyezi Mungu yudabbiru al-umur, anaipanga mambo namna gani awavushe watu na kuwavuta watu na kuwapa nusra watu na kuwapa ilhamu ya kufikia pahala ambapo ni mahmud ndani ya ulimwengu ambao tunaishi. Ikhwata al-iman wal-islam, Thumama ibn Uthal radhiyallahu anhu, kwa ihsani aliyopewa na Mtume amesilimu. Unaona kwamba mimi ningesilimu mbele ya Mtume pale, watu wangesema nilisilimu kwa sababu niliogopa kuuawa na panga nilizokuwa nimeziona zilinitisha. Alivyoniuliza Muhammad, una habari gani? Ningemwambia pale pale ashhadu an la ilaha illa Allah, niepuke kifo. Lakini tizama, ahsanu muamalati, fakku an quyudi, atlaqu sarahi, wameniacha nimeenda, nimeona niko salama, nimepiga hatua, hakuna aliyenifuata wala hakuna tishio lolote. Nimerudi, fa aslamtu ibtighaa mardatillah, nimesilimu, hakuna dosari katika Uislamu wangu, wala hawatosema watu yule yule alibanwa siku moja akatoa shahada mwenyewe. Hamna atakayekuwa na rekodi hiyo katika Uislamu wangu. Nilikuwa huru na sasa naenda zangu kutekeleza ibada ya umra. Ukumbuke katika historia Makka haijafutuhiwa bado. Ukumbuke katika historia Waislamu hawajaweza hata kwenda Makka kufanya umra. Mtu wa mwanzo huyu Thumama anakwenda zake kufanya umra. Umra hiyo ataifanya vipi? Kafika katika masharifu Makka, kasikika sauti inasema labbaik Allah labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Makafiri wa Makka wakashtuka, wakatoa mikuki yao, wakaanza kuweka target kutaka wakajua Waislamu tu. Mmoja akamkamata mkono alotaka kuchomoa mkuki ule, akamwambia hey, ala rislik atadri man hadha, hebu zuia mkuki wako, unajua nani huyu? Kaambia nani? Kaambia innahu Thumama ibn Uthal sayyidu bani Hanifa malikul Yamama, mfalme wa Yamama. Na sisi watu wa Makka chakula kwa wingi kinatoka Yamama, tunanusuriwa na riziki zinatoka huko. Unataka kumua, unataka kutua na sisi kwa njaa. Ukimuua huyu, watu wa Yamama watazuia kila kinachokuja Maka na watoto wetu watakufa njaa. Chana na huyu mtu. Akamwacha, akafanya tawafu, akafanya umra, watu wakamkusanyikia, wanamwambia imekuwaje, asabata, umeacha dini ya babu zetu? Akamwambia la, laqad ittaba'tu dina alhaq, nimefuata dini ya haki Muhammad. Historia inasema huyu ndo mtu wa mwanzo Thumama ibn Uthala kupiga hizi talbia za labbaik allahumma labbaik katika Uislamu, ndio mtu wa mwanzo. Mtume kamwambia nenda, lakini ala shariati llahi wa rasuli. Talbia hizi anazipiga yeye, anaingia zake Maka, hakuthubutu watu kumgusa. Kisha akawaambia, nakwambieni mimi mnanijua ni Malikul Yamama, na riziki nyingi zinatoka huko, mtama, shairi hizo, vyakula mbalimbali, lakini sasa nitazuia hivi vitu vyote mpaka mumfuate Muhammad na nyinyi muwe Waislamu. Thumama ibn Uthala akawapa habari watu wa Makka kwamba hatotoa tena ruzuku au mali zilizokuwa zinamiminika kuja Makka kwa ajili ya watu wa Makka mpaka wamfuate Muhammad. Karudi zake kwao Yamama, misaada ikafungwa, ikawa riziki zile hazitiririki kule. Makafiri wakasema sasa tutakufa na njaa na watoto wetu, isipokuwa tutafute njia ya sulhu ya huyu bwana. Tufanye nini? Sema yule bwana akishamfuata Muhammad, mpelekeni barua Muhammad, mwambieni Muhammad, awama tazum annaka tasilu rahim, kila siku wewe mawaidha yako unasema unaunga koo, Mbona sisi ni koo yako unatuacha tunakufa njaa? Mwambie kijana wako Thumama ibn Uthal atufungulie mifereji ile iliyokuwa inamiminika huku, tutakufa na njaa. Mtume kamwambia Thumama, usifanye hivyo Thumama, fungua mifereji yako hiyo, waache watu wa Makka wapate riski zao. Kafunguliwa baada ya hisaru iktisadi, vikwazo vya kiuchumi alivyoviweka, baadaye akafungua kwa amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani kuna mambo mengi ya kujifunza ndugu zangu, kwa tabia za Mtume na Uislamu na Waislamu wenyewe. Uislamu utakaposoma popote si alama ya kupigwa vita, si nembo ya ugomvi, si dini ya uchochezi, si dini ya ujambazi wala ugaidi. Vyovyote vitendo vya kigaidi vinavyofanywa na Waislamu havirepresenti Uislamu, vinarepresenti wenyewe watu individual. Lakini Uislamu anil irhabi bariun kulla albaraa, Uislamu na ugaidi mbali mbali kabisa. Huyu ndo mtume wa Waislamu. Khudhu lislama min masadirihi, wanaotaka kuujua Uislamu wauchukue Uislamu kutoka katika mashina yake, namna ulivyo, sio kuchukua kutoka katika midomo ya watu ambao wameudhulumu Uislamu au vitendo ambavyo sivyo vilivyofunzwa na Uislamu na Nabiyul Islam. Maashira almuslimin, Thumama ibn Uthal katika historia yake ndiye mtu miongoni mwa watu waliosimama kidete kuwaambia watu wa Yamama baada ya kutokezea Musailimatul Kadhab kudai kwamba yeye ni mtume pamoja na Mtume Muhammad, kuwaambia hakuna mtume atakayekuja pamoja na Mtume Muhammad wala baada ya Mtume Muhammad, huyu ni muongo na tumpige vita. Thumama alikuwa mmoja miongoni mwa waliompinga Musailimatul Kadhab. Ndugu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo leo tunapenda ndugu zetu Waislamu wayasome kwa wingi ni historia yao. Kila wakati tunalizungumza hili kwamba asiyejua historia yake wala asiyeiandika historia yake, watakuja watu watamwandikia na watakuja watu watamfundisha. Habari zilizoko kwamba yapo baadhi ya mashule ya watoto wa Kiislamu wanafundishwa eti dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu. Mmesikia wapi habari hizi? Mmeona wapi asiyekuwa Uislamu akaifundisha dini ya Uislamu? Waislamu wanatakiwa wao ndio waifundishe dini yao, kwa sababu sasa hivi mashule ni kazi na somo la IRE au Islamic Religious Education ni miongoni mwa kazi. Mtu anaweza tu akasomea na yeye akaenda akasomesha, hata kama si Muislamu. Akiandika historia yako, mtu kukuandikia wewe, ataiandika anavyotaka yeye. Sasa kama ameipenda dini yako au historia wako, fabiha wa neema. Lakini ilivyo sisi, historia zetu nyingi tumeandikiwa. Mambo mengi ya Waislamu na Uislamu katika ukanda huu wote tumeandikiwa na waandishi wa Kiislamu. Wapo, kazi yao wao kuandika tu vitu visivyokuwa na msingi. Hawaiandiki historia ya Kiislamu. Waislamu watoto wetu wakasomeshwa wakajua tulikotoka, tulipo, tuendako. Wakija watu wakituandikia Uislamu wetu utachafuliwa ndani ya majumba yetu. Leo kuna watu wanaochukia Uislamu wakati wao wenyewe ni Waislamu kwa mujibu wa namna walivyosoma namna Uislamu ulivyo. Kituko ambacho leo utakisikia ni Uislamu kufungamanishwa na mambo ya utumwa, na miongoni mwa watu kwa sababu zao wenyewe tu wakawa wanaliamini hilo, na kila wakimwona Muislamu wameona jambo la utumwa katika sikio lake au kipaji chake cha uso au katika uso wake. Kila ukimwona Mwarabu unakumbuka utumwa na watumwa. Kila ukimwona Muislamu, kwa vile namna historia ilivyochafuliwa. Lakini ukiuliza na kwenda mbali, je, hakika kweli Uislamu ulileta utumwa na kuencourage ya biashara za utumwa? Utakuta tumeandikiwa historia zetu. Hatua moja miongoni mwa hatua za kufaidika na kutengeneza ni kuamka.
Waislamu lazima waamke katika kila sekta, kila nyanja, kila uwanja, wawe macho dhidi ya dini, kwa ajili ya dini yao, kwa ajili ya dunia yao. Tuwasomeshe watoto dini, tuwasomeshe watoto dunia kama tunavyoita. Hakuna kabisa mustakbal bright, bright future hamna kwa Uislamu na Waislamu bila ya elimu. Hilo tusidanganyane. Lazima watoto wasome tena secular na religious education, wabobee katika vitu hivi vyote, mpaka ukiingia katika daladala unamsikia dereva anasoma wal asri huku anaendesha gari yake. Konda hatukani, badala ya kutukana yeye anakusomea hadithi ya Abi Huraira ya Bwana Mtume Muhammad. Muuza mikate na dagaa anasoma wallaili walfajri. Mtume saa sallam amesema umma huu ni umma wa kusoma, ndio maana tumeambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Leo umma wa iqra unakuwa jahil. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, na yeye ni msema kweli kuliko wote, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabri. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lahwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق ساداتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في نيوزيلندا وأعنهم على أعدائهم يا رب العالمين. اللهم خذ بأيديهم وأحصهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Salah,